Wasanii wenyewe wa muziki wakubwa wanawatumia watu kwamba nitafutieni huyu bibi. Ili bibi umpate lazima utanipata mimi. Ukiingia kwenye platform zangu au za bibi pale kuna namba zangu na namba ya meneja yake. Kwa sababu mimi sio meneja, mimi ni msanii pia. Meneja wa mama ndo meneja wa kwangu mimi. So, kama juzi hapa surprise kubwa ilikuja, nilipokea simu ya Harmonize.
Konde Boy.
Yeah.
Jeshi.
Yeah.
Okay.
Asilimia namba yani zote zote, kwa sababu mama ni mbaya sana kwenye kuigiza. Mimi mama siwezi kumfananisha na msanii yoyote sasa hivi Bongo, kwa sababu mimi ndo namdirect.
Uwezi? Uwezi?
Siwezi kumfananisha na msanii yoyote hapa Tanzania kwa sababu mimi ndo namdirect, namjua uwezo wake. Alafu tofauti ya mama tofauti na watu wengine wanaokuja kama kwenye, yani wana trend mara moja anapita. Kwa hilo mama hilo alisahau, kwa sababu mama ni msanii, ana kipaji.
Okay.
Sawa, ana kipaji ambacho cha kutisha.
Tunaposema Maks Media tunamaanisha habari ya mjini. Yes, tunasema Maks Media kwa sababu kila habari ya mjini lazima uipate, lakini usisahau kitu kimoja, inabidi usubscribe, ucomment, alafu ulike. I say utakumetisha sana. Kila jambo la mjini likiibuka utaambiwa kutoka Maks Media. Allah.
Vipi kwa upande wa mziki, kwa sababu ana fit, watu washamuona kwamba tayari kama jicho lishaonekana kwa upande mwingine, huenda labda kuna jicho lingine tena linahitajika likafanya kazi huko. Hakuna wasanii wa mziki wa Bongo Flava ambao wanakuhitaji wafanye kazi na bibi yetu?
Kuna siri nzito sana katika masuala ya simu ya wasanii wa muziki. Unajua mama sasa hivi naye ametrend sana kwenye kufanya challenge za muziki, zinaenda sana kwa sababu ukiangalia challenge anazozifanya mama kwa msanii yoyote lazima pale akae namba moja. Ukimtoa msanii anafuata yeye mama na hakuna mtu anayemshusha. Kuna trend kama, yani kuna challenge kama tatu mama kakaa kileleni ashuki mpaka sasa. Kwa hiyo napokea simu za wasanii wengi sana wa muziki. Sometimes wasanii wenyewe wa muziki wakubwa wanawatumia watu kwamba nitafutieni huyu bibi. Ili bibi umpate lazima utanipata mimi. Ukiingia kwenye platform zangu au za bibi pale kuna namba zangu na namba ya meneja yake. Kwa sababu mimi sio meneja, mimi ni msanii pia. Meneja wa mama ndo meneja wa kwangu mimi. Mimi ni bosi tu. Wenyewe anasema final say. Yeah. Kwa hiyo kama juzi hapa surprise kubwa ilikuja, nilipokea simu ya Harmonize.
Konde Boy.
Yeah.
Jeshi.
Yeah.
Okay.
Alinipigia simu, kuna kijana mmoja pale yupo Konde Gang anaitwa, alivyojitambulisha anaitwa, namba yake nayo hapa, anaitwa nani huyu?
Kajitambulisha kabisa bwana, namhitaji yule.
Alitambulisha kabisa, namhitaji bibi, kuna jambo moja mbili tatu. Kwa hiyo alisema tu mkuu yupo Dodoma. Sawa, kwa mama. Kwa hiyo akirudi tutakuita tuje kujadili hilo swala tufanye kazi. Yeah. Kwa hiyo mimi nawasikilizia wao.
Unasikilizia wao. Ulitegemea hili kwamba itafika mahali hadi wasanii wa mziki. Ulitegemea hili kwamba itafika mahali wasanii wa mziki especially hao wakubwa, Harmonize, Diamond Platnumz, Alikiba watamhitaji msanii wako wewe ambaye umemintroduce?
Yeah, nilitegemea hilo kwa sababu sanaa ni ile ile tu kaka. Uwe mwigizaji, uwe mwanamuziki, sanaa ni moja. Utofauti ni kwamba jinsi tunavyowasilisha. Huko anatumia kuimba mashairi, huku sisi tunatumia punch. Lakini nilitegemea kwa kiasi kikubwa kwa sababu unapokuwa katika piki, maana hata kama ukiwa mwigizaji wewe utatumika sehemu zote. Watu watakuita sehemu zote, na mafanikio ili uyapate lazima uonekane na watu wote na upite huku na huko, kwa sababu mwimbaji mziki mle ndani ana story pia. Atafanya video yake kutakuwa kuna mtu anacheza, aonekane, awasilishe kile kitu. Anayefanya kile kitu manake ni actor. Kwa hiyo mama ni actor. Kwa hiyo nilitegemea kwa 100% na kitatokea sana kuanzia sasa. Yeah.
Okay, sawa. Ni wakati mfupi sana umekutana naye bibi na amefanya mambo makubwa. Unahisi kuna kitu gani ambacho sisi hatukijui?
Sio siri nzito sana kwa sababu mi kuna baadhi ya vitu vyangu sana huwaga sipendi kuviweka private. Yeah, sipendi kuviweka public. Yeah.
Sawa. Kwa vile ameshakutafuta Harmonize kuhusiana na Bibi Chaka kwamba anahitajika wakafanye at least hata ngoma moja au nini. Unamuona anaweza kaperform na unampa asilimia ngapi?
Asilimia namba yani zote zote, kwa sababu mama ni mbaya sana kwenye kuigiza. Mimi mama siwezi kumfananisha na msanii yoyote sasa hivi Bongo, kwa sababu mimi ndo namdirect.
Uwezi? Uwezi?
Siwezi kumfananisha na msanii yoyote hapa Tanzania kwa sababu mimi ndo namdirect, namjua uwezo wake.
Okay.
Alafu tofauti ya mama tofauti na watu wengine wanaokuja kama kwenye, yani wana trend mara moja anapita. Kwa hilo mama hilo alisahau, kwa sababu mama ni msanii, ana kipaji.
Okay.
Sawa, ana kipaji ambacho cha kutisha. Mimi kuna muda anafanya vitu mama mimi mwenyewe mpaka, yani kuna muda mama anafanya vitu mimi mwenyewe mpaka naogopa, nasema uko mbele huko mama huyu nitaweza kweli kumuendesha huyu?
Naogopa.
Manake nahisi nitakuja kuzongwa na watu wengi kwa ajili ya kumtaka bi mkubwa.
Kumtaka bibi mkubwa.
Nifanyeje? Yes. Kwa hiyo ndo maana nikatoa nafasi za watu kumuongoza mama, mameneja nimewatengeneza kwa ajili ya kumuongoza mama. Mimi peke yangu sitoweza. Yeah.
Kuna msanii mwingine ambaye ana meneja yake tofauti na huyu Bichaka?
Mfinanga na meneja yake, lakini meneja wa bibi na mimi ni mmoja.
Okay. Ni mmoja.
Yeah.
Oh, kwa sababu level zinaendana au mnachukuliaje?
Hapana, hapana. Hapana, ulevu zote ni zile zile tu. Hata Mfinanga mdogo wangu yuko vizuri sana.
Okay. Sawa. Labda bibi amefanya mambo makubwa, watu wameyaona, au si bwana? Kama ambavyo umesema kwamba kuna baadhi ya hata watu wengine wanatamani kufanya kazi kama yeye, wenye umri kama wa kwako. Umepokea simu za watu wangapi ambao wenye umri kama wa Bibi Chaka?
Ni nyingi. Sasa hivi na msanii mpya anaitwa Bizai yupo hapo. Sasa hivi anachemsha kuku hapo.
Okay.
Yes. Anasonga ugali.
Na ana umri kama wake na amekuja kupitia yeye.
Kama wake. Hawaja. Yes, kwa sababu alimuona bibi akaja kwanza mama mwenyewe ndo kaniletea huyo bibi.
Okay.
Nilikuwa sifahamiani na tena mimi nyumbani kwangu nilipopanga na huyo bibi tunakaa kama nyumba tatu na nilikuwa simjui. Kwa hiyo akaniona tu kama kijana napita fu akamfuata Bichaka, mama mimi nataka kuigiza na mimi hivi na hivi. Nikamuuliza mama anaweza, anasema alishai kufanya lakini muda mrefu. Lakini mama alikuja kwa heshima mzuri sana. Mimi kikawaida na hofu sana mwanadamu mwenzangu akija anatamani awe kitu, afanye kitu fulani, tena anakuja kwa heshima alafu nishindwe kumchukua.
Okay.
Kuna process alizifanya za ofisi kama zinavyohitaji, akapokelewa na akafanya kwa ukubwa.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo Ashura Kiuno nimetambulisha wasanii wapya 8 akiwemo na huyo mama.
Nani? Akiwa na wewe.
Na anaua vibaya vibaya sana.
Okay.
Kacheza kama mamake na Mfinanga na Kamote ya.
Sawa. Kwa ujio wa Bichaka kwa upande wa kwako ni kwamba tayari kashaanza kuwafufua wale ambao walikuwa wameshakata tamaa wenye umri kama wa kwake, kwamba hautaki kukata tamaa, fanya mpaka iwe mwisho, au fanya mpaka iishe, wanasema.
Ni kweli ka inspire watu wengi sana, watu wazima, wadogo, kwa sababu hata comment nikiziangalia kwenye comment 3000 comment nyingi sana na watu wanasema kabisa kumbe kwenye maisha bwana tutaki kukatika tamaa. Mama kaja kufanikiwa uzeeni.
Okay.
Kwa hiyo ni hivyo tu. Alafu kikubwa tu niwaambie watazamaji waache fikra potofu za kwamba mama ni content tu anazozifanya, maisha yake mengine hawamjui. Kwa hiyo wakivurugika na yeye anachokifanya basi na watapotea. Yeah.
Sawa, waambie neno moja wale ambao wamekata tamaa, lakini pia wakimuona Bichaka kwa umri aliokuwa nao wanaamka. Lakini wengine huenda labda wanashindwa kukupigia simu kwa kuogopa labda itaonekana vipi, au wanaogopa watoto wao, wanaogopa ndugu zao, itakuwaje, lakini pia kwa jamii wataichukuliaje?
Cha kuambia wapambane. Wapambane, wasikatike tamaa. Unajua katika safari ya maisha sumu kubwa kukata tamaa.
Okay.
Na moyo wao unavyosema kwamba nifanye jambo fulani basi afanye uthubutu. Uthubutu ndo unasababisha uondoe umaskini na utimize ndoto zako. Basi.
Sawa, tofauti na watu wenye lika kama ya Bichaka, kuna vijana labda wanakutafuta.
Ni wengi kaka, ni wengi sana, mpaka wengine wanalia katika simu. Ni wengi, ni wengi, wengi vibaya mno ndani ya nchi na nje ya nchi. Ni wengi.
Yaani mtu mwingine yupo labda Msumbiji, Kenya, wapi, unakuta nakupigia simu anakuambia kaka, naomba unisaidie. Yaani mimi nakesha kukuombea madua. Yaani natamani nikuone, mimi napenda kufanya hiko kitu, naomba unisaidie kaka. Unamwambia sasa utafikaje huku kaka, hata nauli sina, nisaidie kaka, nisaidie. Yaani siongei sana. Kiukweli wanadamu wanahitaji sana hiki tunachokifanya.
Okay. Sawa. Neno lako moja kwa wale ambao wanakutizama Doko, au sio bwana, na staili yako hiyo.
Nawapenda.
Okay.
Nawapenda watu support.
Okay.
Yeah.
Yes. Bwana anawapenda. Ni neno fupi lakini na ujumbe mkubwa. Anawapenda na mumsupport. Yes, hii ni Maks Media. Kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe.